Sasa bwana, katika haya mambo ya ndoa ya kuoana oana bwana, mke wa mtu kaolewa.
Mke wa mtu kaolewa?
Mke wa mtu kaolewa tena.
Aha.
Sasa mke wa mtu kaolewa tena jamani, shughuli nzito.
Kamwaga mumewe, mume wake wa ndoa kwamba ana mgonjwa, anauguliwa kwao huko mkoani kusini huko. Kwa hiyo anaenda kuuguza mgonjwa anaumwa sana. Mume wake ile hela alikuwa amempa bajeti ya futari na daku.
No. No.
Mfungo huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ile baba anafunga, ikabidi amwambie basi chukua, fanya nauli, nenda kamuone mgonjwa. Kumbe bibi yule anakuja kuolewa tena, basi kwa mumewe Tegeta, anakuja kuolewa Kawe.
Laini hiyo.
Yaani huku huku kaishia hapo Kawe.
Tegeta Kawe.
Bibi yule majirani wanasema wanamjua, wanamuona na yule bwana mwaka mzima, hata walikuwa hawajawahi kujua kama ana mume. Kumbe bibi yule ana kazi ya kumwaga mumewe. Mume wake anasema ashaniambia mimi kapata kazi, anafanya kazi kwa vile tunakaa mbali Tegeta na kazi kapata Mbagala, basi akae huko huko miezi mitatu kwanza kwa ajili ya mambo ya nauli. Mumewe akamruhusu, kumbe yuko hapo.
Mume naye kamruhusu?
Ndio.
Ah. Mwambie akate simu.
Si kwenye kupambana na kuwezesha familia, maisha kusaidiana.
Sasa maisha kusaidiana.
Usna wewe uione.
Twende.
Wewe uione lakini
Ajui huyu mambo ya maisha yanavyoenda.
changamoto.
Ah, lakini haya mambo yenu wanaume. Si ndio mambo yenu haya?
Umeona
Ingekuwa mwanamke ndo kafanya hivyo Geah ungesikia hapo.
eh? Sasa bidada kumbe yupo huku amekaa huku ameuchuna na jina kabadilisha, anajiita jina jingine. Kumbe bwana jamani, yani walimwengu. Sikiliza kwanza, sikiliza majirani baada ya kufika pale kuuliza kwani kuna nini?
Huku na huku.
Hawa sasa majirani upande upi? Huku wa bwana harusi mpya.
Wa bwana harusi ambao ndo alikuwepo kwenye shughuli, ndo mawifi, yani ndo majirani, ndo bwana anapokaa ndo amempokea wifi mpya.
Ah.
Tatizo wifi huyu mpya amelikoroga, alikuwa na mdomo alivyofika hapo. Ndio maana watu wakamchokonoa akajua mambo yake yote. Si unajua tena. Sasa mawifi hao kutaka kuuliza jamani kuna nini huku Kawe leo? Maana watu
Yaani issue iko hivi. Habari maki mimi ndo nishika mic. Issue iko hivi. Yule bibi tunasikia kaolewa Tegeta. Unaona? Alafu huko na bwana mwingine Kawe. Sawa. Kwa hiyo akija huku anaongopa kwamba anaenda kwa mgonjwa Masasi. Ndio anakuja kukaa huku kwa Kimada. Bado hajaolewa kwa Kimada. Wamekaa, unaona tena hapo kaa yule mwanamume amekolezwa, kwa hiyo anataka kuoa. Unaona? Kwa sasa baada ya kutaka kuoa ikabidi yule mwanamke akaenda tena kule kwa mumewe, mumewe wa kwanza. Kwenda kumwambia kama mimi naenda nyumbani Masasi, naenda kulima, nenda kalime mke wangu. Naona kuondoka kwenda kulima ndo kaja huku sasa kuja kufunga ndoa. Ndo kaolewa juzi. Sasa bwana yule wa zamani kaja kumtaka mke wake na mtoto leo kaja anataka mama yake. Kwa hiyo bibi harusi sasa mimi sina mtoto, yule sio mtoto wangu, na ile bwana na yule bwana mpya haelewi. Sababu mwenye makosa nani? Mwanamke ndio mwenye makosa. Yangu nishika mic. Nishika mic nikaambiwa hivi wakomeshwe watu wa mtaani.
Kwenye shughuli.
Uuliza kwenye shughuli nikamwambia halo. Faki ameoa hajaoa? Wa Mbeya ameoa. Bibi harusi umeolewa hajaolewa? Kaolewa. Ndio mesai zangu, mimi nikatoa mesai zangu pale nikatulia kimya nikasema leo sherehe na kama na maulida la na
Kwa kafanywa sherehe kabisa.
Kumbe tumekula dada yangu.
maadili.
Ubwabwa.
Kwamba tumeula kwa nguvu zote.
Kwa nguvu zote.
Ndio
Mke wa mtu tumemwaga nyonga pale hatari. Kumbe
hajapewa kwa mume wa kwanza.
hata wiki haijafika.
Ndio yenyewe Jumatatu. Lakini ndio haraka haraka shoga yangu imefungwa. Tulivyoenda kuoa sasa huko. Mwali hamna hata vigelegele. Ana ndugu ndio tunashangaa. Kwa hiyo maana walikuenda pale ni upande wa mwanamume huyu ambaye anayemuoa, sio upande wa mwanamke. Kwa hiyo maana mwanamke maana ana ndugu, ana dada, ana kaka, ana shangazi. Alificha.
Makubwa.
Umeona maneno haya?
Hayo kweli mabibi.
Huyo mzungumzaji ndo nani?
Anaitwa Halima Kuku huyo. Yeye ndo wifi, yeye ndo wifi ndo ana mchumba atakuolewa.
Naye ana mume nyumbani. Wanaume sisi.
Atakuolewa bwana Manji.
Ule wimbo mume anaitwa Manji eh?
Manji wakawe.
Ah, nimepata picha ule wimbo. Wanaume tumeumbwa. Ah, mateso.
Hakuna mateso yote. Sasa kama huyu si bado hajaolewa mtu ndo anataka kuingia.
Ndio maana nikauliza, ndio maana
Sasa mateso anatoka wapi?
Alafu huyu wifi.
huyo wifi mtu.
Huyu wifi ndo alosimama akawaambia watu bwana harusi kaoa hajaoa. Watu wakaitikia kaoa. Sijui nini nini nini, umeelewa?
Maneno yale ya watu.
Ya watu Sasa wakati huo sasa nauliza bwana harusi na bi harusi wako wapi? Nimemkuta bi harusi na mapiko yake, maskini ya Mungu.
Do.
Kachora mapiko, bi harusi bado ana uharusi wake, yuko na mumewe.
Do.
Wako wapi? Nikamwambia wameondoka kutokana na maneno ishakuwa tafrani sasa watu kuwazonga. Imebidi waondoke, mambo yaya yamedamshi, watu hawaelewi.
Amedamshi.
Nakwambia wewe mke wa mtu wanamzonga yule bwana. Kwa hiyo nikaenda nikakutana naye yuko na mumewe. Bwana harusi na bi harusi na mume wake, huyo bi harusi yuko na mume.
Bi harusi wewe. Kwa hiyo huyu tunamsikia sasa hivi bi harusi. Aha. Sawa.
Mume akaniambia hivi, mimi nimechanganyikiwa dada kwa sababu sielewi.
Ukweli uko wapi?
Ehe, sijui kama huyu kweli mke wa mtu au sio mke wa mtu.
Au la?
Mimi sielewi na siwezi kuzungumza. Zungumza naye yeye akwambie ukweli kwamba yeye ni nani.
Sawa.
Kwa hiyo ikabidi nimwambie ehe kwamba bi harusi mambo haya vipi kuambiwa wewe umeolewa una mumeo?
Mm.
Yaani ni kwamba kuna wapangaji wenzetu pale asubuhi wametoka wakawa wameenda Tegeta. Ehe, walivyoenda Tegeta, walipofika huko, yani kwa sababu tangu mimi nimeanza tu kuja kukaa pale, yani kulikuwa kuna majungu majungu fulani hivi yanafanyika tangu mimi Max bwana, mimi sijaanza kuishi naye leo, ni muda mrefu nimeishi naye pale mpaka anafikia hatua ya kusambaza kadi mpaka masuala ya harusi. Jumatatu ndio imepita ile harusi, lakini baada ya kupita ile harusi kuna watu wanaonekana kwamba ile swala hawakulifurahia.
Hawakulitaka.
Ehe, hawalikufurahia. Basi sasa ilivyopita harusi tumesherehekea kama kawaida. Sasa jana wao wakawa wameondoka, walivyoondoka wakawa wameenda Tegeta. Kwenda Tegeta ikawa wameenda kuniulizia mimi, unaona. Baada ya kwenda kuniulizia mimi, wanajua wenyewe jinsi walivyoulizia huko na jinsi walivyojibiwa huko, unaona. Kwa hiyo sisi usiku tumekaa, wamekuja watu kutoka Tegeta. Mzee mmoja anasema kwamba mimi ni mke wake, kwa hiyo amekuja kufumania ni mke.
Wewe unamjua mzee?
Kwa kumjua na kama namjua tu, kama kwa kumuona tu namjua.
Yaani unamjuaje?
Basi yani namjua tu kama yani ni watu ambao tunaishi mtaa
Yaani umemwona?
Jirani au labda tunaishi.
mmoja. Ehe.
Mnaishi mtaa mmoja.
Ehe.
Wapi huko?
Tegeta.
Ah, wewe Tegeta pia ni kwenu?
Ndo nilikokuwa naishi huko kabla sijaja huko.
Ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi tu mimi mwenyewe tu mpaka naanza kujuana na huyu bwana. Basi baada ya hapo yeye akasema mimi huyu ni mke wangu, kamkuta
Anamwambia mumeo? Anamwambia hivyo?
mimi huyu ni mke wangu. Akamwambia ni mke wako? Mke wako vipi? Akamwambia mke wangu kabisa wa ndoa mimi, na hati za ndoa mimi ninazo nazo. Kwa hiyo unatakaje? Mimi namtaka nimchukue nimpeleke polisi. Huyu akamwambia mchukue. Unaona?
Alikuja na vithibitisho?
Hakuvionyesha, hakuja navyo, ila alisema tu mdomoni kwamba yeye hanavyo, hakuvionyesha. Basi baada ya hapo zikaanza purukushani, kwa sababu huyu pale mtaani ni mtu maarufu anajulikana. Baada ya kusikia kwamba aondoke, wale wavulana wakainuka pale akasema huyu hawezi kuondoka hapa, na hata wewe huwezi kuondoka, kwa sababu wewe kama ni mke wake muda wote alikuwa wapi? Na kama ni mke wake, kwa nini asifuate taratibu akaja hapa wakaongea kuliko kujaza watu hivi? Kiukweli pale dangu likawa zogo.
Sasa nawaza Geah, mtu kaja mpaka na cheti.
Huyo baba mara kwanza alipokuja hakuja,
Eh.
Hakuja na cheti.
baba yule katoka huko kachukuliwa kwa wangu kwamba twende huko mke wako kaolewa.
Ndio.
Kwa hiyo baba kafika pale kamwambia yule mwanamume, mimi huyu mke wangu wa ndoa sijamwacha.
Mm.
Huyu mwanamke kasema mimi sio mume wake, simjui.
Huyo mwanaume si ndo akasema mimi huyo mke wangu na cheti ninacho.
Yani vielelezo anavyo lakini hajafika nacho.
Anavyo vya ndoa, hakwenda navyo.
Ehe. Umenisoma vizuri?
Eh. Sasa mtu Geah ndo nawaza tu, anaweza kweli akajitutumua namna hiyo na kusema wangu na vielelezo ninavyo na vyeti ninavyo, afu hiyo
Ndio hapo.
Yaani kama angekwenda kama mimi ana cheti kama hivi.
uongo. Mm.
Lakini huwezi kuamini mwanamke huyu amemkataa mume wake kabisa kwamba hamjui. Amemwambia sikujui na wewe sio mume wangu. Amemkataa kabisa pale pale mbele za watu.
Lakini yeye amesema mimi mke wangu na vyeti ninavyo.
Mke wangu, eh.
Nagea, ukweli ni kwamba vipi huyu bwana wa Tegeta ni kweli mume wake?
Sasa si ndio kaka inaendelea na wewe Jose.
Na haraka sasa.
Sasa mimi nikamuuliza wewe huyo mwanamume alivyokuja hapo ambaye unasema sio mumeo, Alivyokuuliza wewe ulimjibu nini?
Ndio.
Mimi nimwambia mimi sikujui. Basi
Au labda alikuwa jamaa yako, alikuwa mahusiano naye.
hapana, hapana, ningeongea tu ukweli. Basi baada ya hapo hapana, wakaondoka.
Sio mumeo lakini una uhakika.
Kuondoka ndo kama unavyojua tena mambo ya watu, asubuhi ndo likaanza zogo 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 zogo, anataka kujua ukweli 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 ukweli. Ndo kukawa kuna mtoto amekuja. Alipokuja huyo mtoto, sisi tulikuwa tupo, tulikuwa tumeenda Tegeta, kwa sababu huyu bwana alikuwa ameenda Tegeta kutaka kujua ukweli kama mimi kweli ni mke wa mtu ama sio mke wa mtu. Tukawa tunarudi, ndo tukapiga simu, kuna mtoto kaja hapa. Alipofika pale yule mtoto kahojiwa mara ya kwanza, akasema mimi namjua, pamoja na huyu wifi akiwepo pale na mtoto na watoto wawili
Mtoto. Kwa hiyo alikuja lakini sio mwanao. Wa kike wa kiume alikuja?
wa kiume. Akahojiwa.
Yule mtoto mara ya kwanza kaongea, kasema hivi, mimi huyu mama yangu. Unaona? Huyu mama yako, baba yako nani? Baba yangu fulani ambaye ndio kaka alokuja jana. Unaona? Baadaye tena anasema oh, mimi sio mama yangu. Kwanza hapa hata tuelewi. Sasa pale unajua pale mtaani, kwa hiyo kuna wapambe.
Au shoga yangu kwa muolewa kweli.
Hapana, mimi ningeongea tu ukweli, kwa sababu mimi huyu sijaanza kukaa naye. Yaani lazima ningeongea tu ukweli kwa sababu yani muhimili wa hili jambo ni mimi.
Wewe ndio muhimili kwa hiyo huyu kaka kama anavyosema anaona picha za Kihindi na Kizungu lazima maana haelewi, hajui ukweli unaojua wewe au sio kaka?
Ehe. Ehe, na ndio maana mimi naongea toka jana usiku. Sina neno lingine zaidi ya kuliongeza zaidi ya hapo, zaidi niliyoyaongea jana na niliyoyaongea leo, sina zaidi ya hapo.
Kwamba hujaolewa.
Sijaolewa mimi.
Ndio kwanza ndoa hiyo ndio kuolewa.
Ndio hii ndoa ya kwanza
Hapana, hii sio kwamba ndoa ya kwanza, nilishaolewa siku za miaka mingi sana. Toka 2006 mimi sina mume mpaka leo hii nakuja kuolewa.
na ukaacha.
Ina maana kipindi hiko sijaolewa. Kwa nini nisiongee ukweli?
Na ulikuwa unaishi mwenye Tegeta?
Sisi tumelifanya tu kama simple fulani kukimbiliza huu mwezi, unaona?
Ramadhani.
Umeingia mgonjwa akafariki, na ndio maana ile swala likawa limeenda kimya kimya.
Kwa hiyo huna mume shoga?
Yaani sijui nisemeje, sina.
Sawa. Kwa hiyo nimemuelewa, yeye ndo kaolewa hapa, lakini alishawahi kuolewa, ila sio na huyo babu aneng'ang'ania kwamba yeye ndo mkewe.
Ehe. Tena hana mume, yani kwa kifupi alivyodai kwamba alivyodai.
Hana mume tangu 2006.
Hapo sasa katika kuzungumza uko nyuma.
Na alishawahi kuolewa, ila sio na huyu babu.
Hana mume. Na nikamuuliza au pengine huyu alikuwa ni mumeo, pengine mmeachana tu ile kuachana, umeamua kuja huko hakukupa talaka yako. Yote nimemuuliza.
Ndio.
Au labda mmeachana muda mrefu hajakupa talaka.
Yaani mimi hata sijui hata nielezeje, sijui. Sina jinsi ya kueleza. Yani mazungumzo yangu mimi naona ndio yamefikia hapo yani.
Sema kweli wewe dada, usimcheke wakati majaribio sio kaja kukatwa masikio.
Yaani nakwambia hivi mpaka maana hata mpaka mimi mwenyewe hapa sasa hivi niko kwenye majaribio kwa sababu sijui watu wanavokaa wanazungumza naye vipi. Unaona? Ningekuwa nimeshafanyaje?
Umeamua
Nimeshamwambia dadangu.
kuharibia ndoa yako. Mna ugomvi?
Mimi sina hata ugomvi naye. Mimi sina ugomvi naye, na sisi asubuhi sisi tumeenda mimi na yule bwana yule mpaka Tegeta. Unaona? Tumeenda mpaka Tegeta. Yeye kasema yeye kafuatwa na watu wametoka huku Kawe. Mimi sina ugomvi.
Twendeni kwa Tegeta.
Sisi hatuendi huko Tegeta. Ngoja kwanza pale Fakia aongee kwanza na mjomba.
Mjomba wako wewe?
Sisi wala hatuendi huko Tegeta, subiri.
Upo hapo. Kwa hiyo bidada ndio hivyo akashikilia msimamo wake.
Hapo wakati anaongea mume yupo.
Mume yuko pembeni, mume mpya yuko na somo yake imezidi kuwa kali.
Mume mpya sasa.
Yule mume anataka kukaa chini, anataka kusimama, anataka kwenda mbele, anataka kurudi nyuma, haelewi, amechanganyikiwa kwa sababu mke amemuoa Jumatatu na sio mgeni kwake. Yani sio kwamba ni mwanamke mgeni kwake, ni mwanamke ambaye yuko naye kwa muda mrefu, wala hakuwahi kujua kama ana mume. Umeelewa? Wakati wowote akimhitaji yule mwanamke anakuja na anakaa naye saa nyingine mwezi, saa nyingine kama hivyo miezi mitatu ashaishi naye, mpaka hivi juzi kuamua kufunga ndoa kwa sababu ya mwezi mtukufu. Yani ni mtu wake. Huyu mwanamke hajawahi kumwambia hata siku moja kama ana mume.
Kwa hiyo ni kweli ana mume?
Ana mume. Sasa kesho utamsikia mume, utasikia majirani ambao anaishi nao huko walipokuwa wanaishi huko Tegeta, ana mume na anajulikana ana mume na ana mtoto, ameolewa na yuko kwenye ndoa yake mpaka dakika ya mwisho.
Na aliolewa.
Nakwambia mumewe kampa hela ya kwenda kufanya shopping ya iftari, na ni mume wake wa muda mrefu.
Kwa hiyo kule ule mume kamwacha na watoto.
Ndio, si anaondoka na kurudi kama alivyokuwa ameaga, anaenda kwa mgonjwa. Kwa maana hiyo mwezi mzima nafikiri angefungia Ramadhani kwa mume huyu.
Ndio, kwa sababu kwenye story hapo ameeleza kwamba alikuwa anaomba ruhusa, anaondoka ulivyoeleza wewe. Anaenda kikazi, sijui niko kazini na save nauli, anakaa miezi mitatu.
Utamsikia mume atakuja kuzungumza. Mume, kuna mtoto wa mume ambaye amemlea yeye, kuna mtoto wake, majirani zake wa huko Tegeta ambao kiukweli wameshangaa sana kusikia mama nani ameolewa, afu huko anajiita jina jingine, kule wanamjua kwa jina jingine.
Kusikia mama nani kaolewa.
Anasema hapana, huyu anaitwa fulani, haitwi hilo jina. Ameolewa na ana watoto wake, na huyo baba ameshamlelea mtoto wake mwingine ambaye alimkutana. Yani sijui nisemeje, nisimalize uhondo. Kesho utaweza.
Na sasa Geah hapo hapo ningeomba pengine umtafutie labda shehe aweze kuzungumzia kwamba pindi inapotokea mazingira kama haya, kesi kama hii, kidini kitu gani kinachoweza kuamuliwa hapo baada ya bibi ameolewa sasa?
Mimi huyu ni mke wa mtu.
Hawezi kuwa ameolewa.
Na bwana amemoa bila kujua. Kisheria kidini inasemaje?
Huyu kaka hajajua, kaka bwana harusi
Huyu hajajua.
Bwana harusi mpya ndio
hajajua na
Hapa unajua kwamba ndoa ni moja tu, ya huyo mume wake wa kwanza.
ameshaoa wa kwanza. Hii haitambuliki.
Ndio ndoa. Hii haitambuliki of course.
Haitambuliki.
Hiyo sio shehe, sisi
Haitambuliki Jose.
Yeah.
tumekujibu tuko hapa hapa.
Hii haitambuliki.
Hii haitambuliki.
Haitambuliki mpaka apewe talaka.
Ndoa ile ile ya kwanza. Ina maana huyu mwanaume naye kaoa bila kujua.
Okay.
Na sio mwanamke mgeni kwake, ni mwanamke wake.
Kwa hiyo akaona labda tuhalalishe. Unajua watu wengi wamehalalisha. Unajua ndo maana idadi ya ndoa zimekuwa nyingi kipindi cha Ramadhani, ndoa nyingi, ndoa nyingi. Wengi unakuta wanajuana, wanaamua kuhalalisha kwamba kwa sababu wanakataa zinaa na vitu kama hivyo, hebu tuhalalishe kwa sababu tuweze kufanya ibada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanafanya hivyo yani.
Ni kweli. Wengi.
Kwa kipindi cha mwezi mtukufu na
Sawa.
Wanahalalisha. Na ndio maana ndoa nyingi za namna hii za kuharakisha kama hivi zinakuwa hazikai, kwa sababu wengi kama vile hawakuamua, wamefanya kwa sababu ya mwezi.
mtoto wake. Ya mwezi huo
Shinikizo la.
Shinikizo ya.
Lakini basi ndio wengine tunasema, ndio maana jana nikasema Basi na pia unajua pia wakati mwingine kuna zile ambazo zimefanyika kwa shinikizo la mwezi lakini zikabaki kudumu.
Moja kwa
Zipo.
Kwa sababu wakati mwingine mnafanya ibada mkamwomba Mungu kidogo, walau vishawishi vingine vinapungua, mnakuwa na imani, unajua
moja zipo. Ehe.
Ni kweli.
inasaidia.
Sasa jana huyu mama mpaka mtoto wake babake alimwambiaje? Manake baba unajua baba alienda usiku juzi. Usiku juzi baba yani mume alienda kwa nyumbani kwa huyu mwanamume kwenda kumwambia kwamba huyo ulomuoa mwanamke ni mke wangu. Na jana asubuhi akamwambia mtoto wake kwamba mama yako yuko sehemu fulani, amenikataa mimi, yuko sehemu fulani, wewe nenda. Sasa jana mtoto alikuja Kawe. Ikazuka heka heka nyingine, mtoto alipofika kaulizwa huyu nani wako, akasema mama yangu. Lakini mama akamkataa mtoto.
Haiwezekani.
Akasema sio mtoto wangu, mimi mtoto simjui, ametumwa kuja kuniharibia ndoa yangu na mume wangu.
Mama hata nikienda mimi atanikataa.
Sasa hapo ninachowaza ni kwamba baada ya shehe kuna daktari pia. Kweli kweli insha Allah kuweza kujua upande wa pili.
Ehe, kesho mpaka mama mkwe amezungumza. Mama mkwe, mama wa
Umempata.
Mama mkwe.
mume, wa mume wa kwanza, majirani, watoto, mume mwenyewe, mume.
Basi sawa, kesho tutajua. Jamani jamani. Mawifi. Hapo sasa udada anakutana na mawifi upande huu.
Na upande wa huu.
Sema mawifi upande kule sikuwapata. Niliwapata majirani.
Watafute. Lakini kama nilivyokuambia
Ile ndoa yake ya zamani. Usiombe wapate wale Geah. Leo huwezi kuwapata.
Leo sidhani.
mwenyekiti ulisema kuhusiana na dokta. Hapa naingia mpaka mwanasaikolojia. Sheikh akiingia.
Mimi ninachoweza kusema tu,
Shehe, kesho lazima tumsikie pia.
Tumsikize na mwanasaikolojia.
Hukumu yake koje mambo kama haya?
Mashehe.
Na kidini pia.
Dada mkavu yule. Umemsikia hapo alipokuwa ananikatalia hapana, sio simjui.
Lakini Musa, kwa wanaume tumepata fundisho, unajua hii ni elimu.
bana, huyu mwanamume mwenzetu mimi sielewi naye gani.
Na nyinyi wanaume mkeo akikuaga kafiwa anaenda kuuguza mgonjwa, nenda kamwangalie mgonjwa na wewe.
Waga hakikisha, nenda hakikisha.
Wegea, apart from kufiwa, hivi unajua dada anasema anaenda kufanya kazi, anazuia gharama za nauli, inabidi
Za nauli.
Nauli mwenyewe alivyosema.
akae huko huko miezi mitatu.
Lakini za mgonjwa, sikiliza sasa majirani wanasemaje, za kufiwa ndo usiseme kaua watu huyu.
Imagine. Haki ya Mungu.
Hii nimefiwa.
Kufiwa.
Nimefiwa naenda msibani. Yaani hizo wanakuambia ndo sana.
Mpaka familia imekwisha.
Nyingi.
Sasa
Yaani kaishiwa.
Na mwanaume anamruhusu tu.
ndipo tunaposema pale pale kila mchuma janga kula na wakwao.
Msinikize wake zenu.
Mumewe ana umri gani ukiwalinganisha mke na mume?
Mume wake mtu mzima kidogo, mume wake wa kwanza kiukweli
Yule wa kwanza.
Na ndio
mtu mzima.
Okay.
Na huyu wa pili
hekima hiyo. Hekima.
Mtu wa pili wanalingana.
wanalingana kijana mwenzie. Basi tushaelewa sisi.
Eti Josemana anasema hekima.
Lakini kwa kisa hiki hekima.
Kwa hiyo hekima za mume ndo zimemfanya mruhusu mkewe kila sababu.
Za utu uzima
Hekima na ndio zimemponza. Hekima akili zimemponza.
Wewe unaagaje tu kila siku mtu kafa, kila siku mtu kafa, aliyekufa nani?
Lakini mwenyekiti,
Sasa anaambiwa sasa tafanyaje? Naye anaambiwa kafa.
Wewe unaagaje mke umemuoa ujue hata ndugu zake kila siku?
Ndio, yani ndio hicho wanaume ninachowaambia.
Mimi wewe huyo mwanaume wewe bwana sikiza wewe.
Mkiambiwa kuna mgonjwa, kama mkiambiwa kuna mgonjwa, anasafiri mwenyewe, mke anaenda kuuguza mgonjwa kijijini kwao.
Sikiliza Geah, wewe usitanie wanaume hatuko hivyo. Msalimie wewe mume wa kwanza.
Ampo hivyo wakati ndo huyu. Ndo huyu hapo.
Huyo ni hiyo naomba kwamba huyo ni one piece in town.
Mwanamume mwenzenu huyo.
Alafu kwa taarifa yako ni mtu mzima huyu mwenye hekima,
Piece kwa hiyo
Tumzima.
unamzungumzia hivyo mtu
Tumzima.
Tena ana swali nimemkuta yuko
mzima huyu ana hekima.
Hekima.
kwenye somo yake.
Ana hekima.
aendelee na somo, aendelee na kusali. Watu washachukua jiko.
Na mtakuja kuniambia mimi huyu atamsamehe mke wake.
Si tu
Atamsamehe.
Nakwambia atamsamehe.
ana hikma, hikma.
Atamsamehe mke wake.
Kwa hiyo hii maana yake hekima za watu wazima kwa sasa mzitaki au?
No, hikma. Mtu mzima sijalala ndo jalala lenyewe ndo hilo.